Mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV, bila shaka uko na Moses King hapa. Tumeamua kutimba uwanjani kwa Banaponga kwa ajili ya kujua kile kilichoendelea jana. Jana kulikuwepo na sherehe kama mlivyoona kwenye YouTube channel yetu, tuliposti sherehe ya Banaponga wakisherekea, wakila nyama, lakini pia kufurahi, kucheza. Tukaona sio vibaya tukija hapa uwanjani kwa ajili ya kujua kile kilichoendelea siku ya jana, na tukaona tumsogeze captain hapa watatu wa Banaponga kwa ajili ya kujua kile kilichoendelea hapo jana. Sasa mambo vipi?
Fresh poa.
Uko poa? Sawa bwana. Kwa wale ambao labda wameshaanza kukusahau sahau hivi, wakumbushe jina lako bwana, unaitwa
Naitwa Bakari Mtende aka Uncle.
Ehe, hiyo AKA mimi ndo inanikoshaga sana. Okay bwana, mimi nafurahi sana kukukuta hapa kwanza, lakini pia ningependa kujua kuhusiana na sherehe ambayo ilipatikana hapa jana. Ilikuwa ni sherehe ya kuhusiana na nini?
Ya sherehe jana ilikuwa kukaribisha viongozi wetu wa timu wa Banaponga ambao tutaanza nao mwaka huu.
Okay. Walikuwa viongozi gani?
President mkubwa na president mdogo.
Okay. Sawa. Watu wanaweza wakajiuliza kwa nini watambulishwe tu siku hii. Hapo mbele labda au huko nyuma palikuwa hamna wa president au
Kawaida kabisa lazima kila timu iwe na president mkubwa na president mdogo, na sisi hatujawahi kubahatika kuwa na president mkubwa na president mdogo. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza kuwa na president mkubwa na president mdogo, na jana ndio ilikuwa siku ya kukaribisha.
kwa hiyo huko nyuma labda mlikuwa mna viongozi ambao walikuwa kama vile wa president.
Tulikuwa nao, lakini tulikuwa tuna miaka yote ya nyuma hapo tulikuwa tunachukua tu na kiongozi mkubwa ambaye ni wa president, lakini hatuna president mdogo.
Kwa nini ilikuwa hivyo na why sasa hivi sasa mmeamua kutambulisha viongozi wawili ambao wa president mkubwa na president mdogo?
Nafikiri kiukweli ni labda kupata tu hiyo bahati ama kupata watu ambao wanapenda kutumikia timu, kwa sababu hatukuweza kutafuta watu tunatafuta president, tunatafuta president, lazima wajilete wenyewe, kwa sababu ndio utakuwa na ile nia ya kutumikia timu. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu ndio tulipata hiyo bahati ya kupata wapresident wote wanapenda kutumikia timu, na nikaona sio vibaya kuwakaribisha.
Okay, sawa. Mimi naamini ma president ambao mliwakaribisha ni watu ambao mlikuwa mnafanya nao hapa na walikuwa wana vyeo vyao hapa kwenye timu yenu, lakini pia kuna mmoja ambaye ni president alikuwa ni mchezaji. Tunataka tujue tulipata kweli kwenye uchaguzi au mliamua mpaka mkaamua kuwapandisha vyeo watoke kwenye vyeo ambao walikuwepo waende hata kuwa viongozi pia.
Nafikiri ni kwa sababu bidii na kazi ambao wanafanya, walikuwa wanafanya tangia miaka za nyuma, kwa sababu wote wako na experience ya timu na wote wanatumikia timu vizuri. Kwa hiyo ilikuwa maamuzi ambayo yako rahisi sana kuchukua na kuwapandisha kwenye kategoria ya president. Kwa hiyo nafikiri ni kazi zao tu ambazo walikuwa wanafanya kwa timu na kuona jinsi gani wanaipenda timu.
Okay, mimi nafikiri kwenye uongozi kuna kwamba ule uongozi wa kupewa na ule uongozi wa mtu kutafuta uongozi wake. Kwenu labda nyinyi watu wa Banaponga mliamua kuwapatia wao wawe viongozi wenu au wao ndo walitaka wawe viongozi?
No, nadhani ni wao kwa sababu ilibidi watume barua, kila mtu alituma barua na wakafanya uchaguzi, ndio tukavote kama kapteni, wachezaji nao wakavote. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho wao walipenda na wakakitafuta, na ndio maana, lakini kila mtu ilibidi atume barua, tukasoma, tukauliza maswali na kwa hiyo ikafika hatua ya kuwachagua.
Okay, sawa. Mimi naamini Banaponga mna rekodi nzuri sana hasa kwenye upande wa kuchukua ushindi kwenye magames. Nataka nijue kuhusiana na msimu huu, naona kama kuna timu nyingi zimeshaanza kuperform au zimeshaanza kuparticipate game zao na tunaona matokeo kwenye mitandao, lakini kwenu Banaponga ni kama vile tofauti kidogo tukiangalia na miaka iliyopita. Kipi ambacho kinawachelewesha ndio maana hamjaingia sana kwenye game?
Ndio tuko nyuma na mechi kabisa, tuko nyuma sana, lakini tatizo makocha wetu wanakuwa na amini kwamba mazoezi lazima yawe mazuri ndio watatupatia ile chance ya kuanza kucheza. Kwa hiyo tu miezi miwili ambayo tuko hapa kuanzia mwezi wa 4 mpaka hivi mwezi na nusu hivi tuko tukipiga tu mazoezi, yani wakocha wanaona bado hatujakuwa na mazoezi kila mechi. Na kikawaida kabla ya kuanza kucheza na wenzetu wa Kongomani lazima tucheze mechi mbili au moja kirafiki ili makocha pia waone ndio tushakuwa vizuri. Kwa hiyo ndio maana inatuchelewesha hivi na mwaka wote huu inakuwa tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mmeshakizoea, yani ni kawaida ya timu yenu.
Hiyo ni kawaida, lakini mwezi wa 6 tarehe 1 tulikuwa tunapaswa tuko na mechi na watu wa Indiana, lakini nafikiri siwezi sema wamekimbia, wamesema tu hawatakuja kufuatana na msiba ambao uko nao, kwa hiyo hawatakuja, lakini tulikuwa tunapaswa hii wiki tulikuwa na mechi kabisa.
Okay, sawa bwana, mimi nilikuwepo hapa jana, lakini nilisikia kauli za wachezaji wengi kwamba mbona timu yetu kuna kimbiwa kimbiwa sana kwenye magame, na nikataka nijue kupitia wewe kapteni, kweli hilo swala lina ukweli? Kuna timu ambazo zilikuwa na wakimbia kuhusiana na magame?
Ndio nakubaliana na wachezaji sana, kama ni mechi za hapa kwetu, kiukweli hatuchezagi mechi nyingi za hapa nyumbani. Kama mwaka uliopita tucheza tu mechi mbili tu za hapa nyumbani. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana timu kutoka city yao kuja kuchezea hapa, inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo
Au ndio ile kauli ambayo wanasemaga kwamba Bana Ponga ni washirikina, wanaamini wakija hapa mtaroga na mtawafunga wakati wowote.
ndio hiyo, ya nafikiri ndio hiyo. Kwa hiyo kiukweli kabisa hatupataki mechi nyingi za nyumbani. Lakini mwaka huu tulikuwa tumejipanga tuanzani na mechi ya nyumbani, lakini tena ndio hiyo JCI inaanza imeleta kwa kuleta kabla hiyo mechi.
Sawa, lakini niliwahi kuona kuna ratiba fulani ambayo mlikuwa mmeshaiposti kuhusiana na mwezi huu kwamba kulikuwa kuna games mbili tatu zile ugenini ambazo kama zinafuatana kwenye wiki za kufuatana. Zile zingine mbili ambazo labda ni tofauti na hiyo ya Indianapolis zipo pale pale kwenye ile ratiba.
Ya ndio, ya Indiana ndio imetoka, lakini kuna uwezekano wa kucheza ingine, lakini tafuta game ya Jumapili ama Saturday. Wiki ijayo tutacheza na Rhode Island. Natumaini, napenda sana kwa sababu ile timu sijawahi kucheza nayo.
Oh yeah.
Kwa hiyo napenda sana hiyo mechi iwepo, yaani natamani sana waje tucheze hiyo nyumbani, kwa sababu mwaka uliopita walitupiga. Kwa hiyo mwaka huu tunawasubiri nyumbani waje nyumbani. So hiyo ya Rhode Island ikuwepo bado, tuko na tarehe 15 na tarehe 22 tutacheza na tournament hiyo nayo ipo, na tarehe 29 tutacheza na African Line ya kutoka Sisters. Hao nao ndio nalilia tena waje, kwa sababu nao siamini hivi, natafuta zingine mechi labda za kujaza hapo, lakini natumaini watakuja tu.
Poa bwana, mimi nataka nijue kidogo kuhusiana na timu yenu. Unavyoona labda mnachezaje mnakuwepo kwenye mazoezi na msimu ndo bado hujaisha tuseme, na bado hamjachelewa sana, lakini kwa hizi siku ambazo mmeshafanya mazoezi hapa, unaona kiwango kikoje labda kwa upande wako?
Wangu kweli, kwanza bana kwa tukipiga zoezi mazoezi tunafungana nyingi, yaani kama tutafungana 2-2, 3-2, 2-1, yaani kama hii mazoezi tukiingia hapa na mchezaji utakuta wanaenda 3-2, 3-1. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba zoezi iko vizuri ng'ambo zote, haijalishi ni mtoto ama mkubwa.
Sawa bwana, mimi nataka nijue kile ambacho unaweza ukahisi labda kwa viongozi wa timu yako kabla tujamaliza hii.
Insurance na polisi polisi alafu tumona la beni
Viongozi kama nilivyosema ni watu ambao kuna experience na Bana Ponga, pia ni watu ambao kuna experience
la beni ama ni gas station to la barabara ya bashabe ala kitu na wa eti bale angele kidogo barabara mawe na ya ti ya ni shi eka ala to nyingi kwa ngano siku wana nchocha ni kiyo
na uongozi. Kwa hiyo mwaka huu natumaini watafanya vizuri, kwa sababu sio nao kwenye timu ndio wameonyesha kwamba wana nia ya ni viongozi ambao wanataka maendeleo sana. Kwa hiyo naamini watafanya kazi nzuri sana mwaka huu. Mwaka huu utakuwa mwaka wa tofauti sana kwenye uchezaji na kwenye viongozi.
otomba vile toka ngula e plaque number la license number toka ngula ila plaque number tosa keyo tosa keyo na usiku na insurance tuita e ite nombe mali eto mali soki
Okay, poa. Bwana, tuko na kapteni hapa kwenye mazoezi ya lakini kabla sijamuacha nataka tumwachie muda kidogo azungumze na mashabiki wa Bana Ponga, lakini kama kuna chochote kile ambacho atajisikia kuongea na watu, basi tunampa muda.
kama leo etigire na bukalo na ba mchango kwa sito be plaque ete mutwele koi ko
Kwanza nawashukuru sana mashabiki wa Bana Ponga, kama timu hatuwezi bila nyinyi.
ngande sabonji ini ngoto aha ila ngini
Kwa hiyo nawaomba sana, mwaka huu tumepanga kuwa na game nyingi sana za nyumbani. Kwa hiyo ningeomba kila game mjinyime na muda sana, mjinyime muda sana, mje mazoezini, mje kwenye mechi ambazo tutakuwa nazo mwaka huu, na mkipendelea sana tutakuwa nawaona kwenye kila mechi mkivaa ile jezi ya Bana Ponga. Kwa hiyo ndio hivyo, tunawapenda sana na tunashukuru sana kwa support yenu ambayo mmetusanyia kwenye miaka ambayo iko hapo nyuma. Sana.
Bwana nifo information ndela ete taire.
Okay, bwana, mimi niseme tu shukrani sana kwa na kwenye mazoezi ya Bana Ponga.